Mwanasheria wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto, Jasmine Razaki, ametolea ufafanuzi kile kilichomsibu Feisal Salum Fei Toto pamoja na wachezaji wengine wa Kitanzania, akisema kwamba wanawadanganya ni wachambuzi, huku akikiri kwamba Feisal Salum hakuwa sawa kiakili. Kauli hii ameitoa wakati akifanyiwa mahojiano na kituo cha Clouds Media Group katika kipindi cha michezo kiliyofanyika hapo siku ya jana. Ikumbukwe Feisal Salum amekuwa na mgogoro na klabu yake ya Young Africans tangu Disemba 23 mwaka jana, wakati alipoandika barua ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, jambo ambalo klabu hiyo ililipinga kwa nguvu licha ya maamuzi kutolewa mwezi Januari na mwezi Machi, lakini Feisal hakuweza kurejea klabuni hapo. Na hata hivyo, Feisal siku ya juzi alipeleka barua mbele ya shirikisho hilo kuomba lifanikishe mchakato wa kuvunja mkataba dhidi ya waajiri wake Young Africans, jambo ambalo Yanga kupitia wakili wake Simon Patrick pamoja na mtendaji mkuu Andrew Mtine waliwakilisha Yanga kulizuia kwa nguvu kubwa. Sasa mwanasheria huyo Jasmine Razaki ambaye amewatetea wachezaji mbalimbali pindi wanapokuwa na matatizo ya kimkataba na vilabu vyao, ikiwemo Simon Happygod Msuva ambaye aliingia kwenye mgogoro mkubwa na klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco, amesema hivi: mimi nimemkuta Feisal ameshatuma barua Yanga, sikuwa naye tangu mwanzo, lakini nilimkuta katika hali mbaya ya kiakili, nikaona nimpeleke Maka. Sasa kidogo yupo sawa. Mchezaji anaruhusiwa kuvunja mkataba na klabu wakati wowote, kwa sababu bila hata sababu klabu inatakiwa kulipa fidia tu. Ni kosa kumlazimisha mchezaji kucheza kwenye timu ambayo haitaki. Nilichogundua, wachezaji wengi wanaogopa kuwa na wasimamizi kwa sababu wanawalipa fedha. Nikawauliza, mnawalipa ajenti wenu kwa nini? Ajenti wanatakiwa walipwe na klabu, sio nyinyi. Alianza hivyo kwa kusema Jasmine Razaki. Kabla sija kupeleka kwa kile kipande cha pili alichokizungumza, nikwambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika channel hii, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Madam Jasmine Razaki ameendelea kusema hivi: Msuva alipokuwa Morocco, Wydad Casablanca, alipotaka kuvunja mkataba hakupitia chama cha soka cha Morocco, aliandika barua moja kwa moja kwa klabu, na hii ni sheria ambayo FIFA wanaitambua. Haiwezekani third party kuvunja mkataba. Lakini Tanzania nimekutana na hiki kipengele kwenye kanuni za TFF, kanuni ya 74 ibara ya 14, ambapo endapo kuna mgogoro baina ya klabu na mchezaji, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba ni kamati ya hadhi za wachezaji. Nilishangaa sana kwa sababu kitu ambacho kinakinzana na sheria za FIFA. Haiwezekani third party ambayo si sehemu ya mkataba yenyewe ndio iwe na mamlaka ya kuvunja mkataba. Nikaenda mbali zaidi kutaka kujua kwa nini hii kanuni imewekwa. Nikaambiwa imewekwa kwa ajili ya kulinda wachezaji na klabu. Zamani wachezaji walikuwa wanafukuzwa kiholela kwenye klabu zao na wachezaji walikuwa wanajiondokea. Kwa hiyo vipengele hivi viliwekwa kudhibiti kuachana kienyeji. Nikaona ni sawa, lakini ni rahisi kwa klabu kuachana na mchezaji kwa sababu inapokuwa ipo kwenye kipengele cha mkataba. Aliendelea kusema hivyo Jasmine Razaki ambaye ni msimamizi wa kesi hili la shauri hili la Feisal dhidi ya waajiri wake wa Young Africans, ambapo sasa akamalizia kwa kusema sio kila mchezaji, sio kila mchambuzi kumradhi, anaweza kuwa wakala. Kwa muda mfupi ambao nimesimamia kesi za wachezaji wa Tanzania, nimegundua wengi hawajui haki zao, hawajui sheria zipoje. Unaposaini mkataba, wengi hawana wasimamizi waliobobea kwenye masuala ya soka, sio kujua kuchambua sheria za mpira na haki za wachezaji. Wachezaji hawajui mawakala analipwa na nani. Wachezaji wengine wanaogopa kuwa na wasimamizi kwa sababu wanajua wao wachezaji ndio wanapaswa kuwalipa wasimamizi. Wachezaji wengi wanawalipa wasimamizi wao, lakini mawakala wao wanapaswa kulipwa na klabu. Nilipozungumza na klabu kadhaa zimesema zinawalipa mawakala. Kwa hiyo mawakala wanarudi tena kwa wachezaji kudai pesa za kuwatishia wasipowalipa wachezaji. Wachezaji wengi wametoka kwenye familia za kawaida na hawajasoma kwa kiwango cha juu cha elimu. Kwa hiyo wanapokutana na pesa wanasaini mkataba kujinusuru na umaskini. Kwa hiyo uelewa Kwa hiyo unawaelewa kulingana na hali walionayo. Amemaliza hivyo Jasmine Razaki juu ya sakata hili la Feisal Salum ambalo limeendelea kugusa headlines mbalimbali katika vichwa vya habari. Nikusihi tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.